To City, Nation to Nation, nikiripoti kutokea mkoani Kigoma, Tanzania. Hii ni Hope of Society na mimi ni mbeba maono wako Nasibu Zaburi. Asante na karibu kuendelea kutuamini, karibu kwa kuendelea kuona kuwa Hope of Society ndiyo mlango wako ama dira yako ya kuweza kuletea mafanikio katika nyanja mbalimbali za biashara. Leo hii katika mafunzo yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo na ndugu yetu kutokea Rwanda, ndugu yetu Nduhimana kutokea kule jijini Kigali, ambaye tumekuwa naye hapa zaidi ya mwezi mmoja na kuendelea kujifunza mambo mengi. Leo hii moja ya darasa ambalo tulipitia naye pia ni kuhusu masoko. Je, bidhaa za chaki masoko yake yakoje? Hilo ni swali mojawapo ambalo kila mtu ambaye hajaingia kwenye biashara hii anakuwa anauliza, lakini hata yeye pia aliuliza swali hilo, na moja ambacho sisi uzoefu ambao tumeupata katika kazi hii ambayo tunaifanya zaidi ya miaka 4 sasa hadi miaka 7 ambayo tumekuwa tukifanya kazi hii, moja ya kitu ambacho tulijaribu kujifunza kwa pamoja na ndugu yetu kutokea Rwanda na ni kuweza kumwambia moja, hata wewe ambaye unatutazama, kama unataka kuingia katika biashara hii, kila biashara mwanzoni inahitaji uvumilivu. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho kichwani. Lakini je, masoko ya chaki yakoje? Bidhaa za chaki soko lake lipo wazi, soko lake lipo wazi, ni soko ambalo lipo kila mahali. Hapo penyewe ulipo, ukipiga kushoto kulia, utaziona shule. Ukiziona shule tayari umeliona soko kuwa lipo wazi. Inaweza ikawa isiwe rahisi sana, lakini soko lake lipo wazi. Lakini pia biashara hii ya chaki ni biashara ambayo bidhaa zake haziozi. Moja ni biashara ya maisha. Biashara ya maisha ina maana kwamba sio biashara ambayo ukianzisha leo kesho itakufa kwa ajili labda bidhaa zimeoza au bidhaa zimeharibika ndani. Bidhaa hizi una uwezo wa kutengeneza na kukaa nayo zaidi ya miaka 5 bidhaa za chaki na zikaweza kuandika. Kwa hiyo soko lake lipo wazi kama unavyoziona shule. Cha msingi ni kwamba kipindi unakuja kuingia kwenye biashara iwe ya chaki ama biashara yoyote, kipindi unaingia uwe na wazo akilini kwamba hii biashara ambayo nimeianzisha kuna watu ambao wanaifanya. Kama kuna watu wanaifanya, ni kitu gani ambacho natakiwa kuingia nacho ambacho ni kipya, ambacho kitawafanya wale watu waweze kusahau kule walipokuwa. Hilo ndo kitu au ndo wazo ambalo natakiwa kuwa nalo muda wote kipindi unaanzisha biashara. Katika swala hili la utengenezaji wa bidhaa za chaki, hilo pia linahitajika kuwa nalo akilini. Mteja mpya kwako ni mkuukuu kwa mwingine, hivyo kunahitajika vitu extra kabisa ambavyo vitamfanya mteja abadilike, aachane na kule ambako alipokuwa. Moja cha kuja kujifunza nacho ni kuwa changamoto ambazo wewe umeziona kwenye soko ndio iwe fursa kubwa ya wewe kuweza kupitia. Kama bidhaa hazifiki kwa muda, ubora wa bidhaa haujakidhi viwango, lakini pia zawadi mbalimbali ambazo unazileta kwa wateja, hamna zawadi. Hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa uwe navyo akilini. Bei ikoje, bei iliyopo, je, unafuu wako wa bei kidogo unaweza ukafanya watu pia kubadilika. Hicho ni kitu ambacho natakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo cha msingi, soko la bidhaa za chaki ni soko ambalo lipo wazi. Imagine tu kama kwenye mkoa unaoishi kuna shule 500. Sasa katika shule 500 hizo, ilhali wewe labda upate tu shule 50 ambazo zitakuwa ni permanent. Uzuri ni kwamba serikali haijatoa maelekezo kwamba bidhaa za chaki au vifaa vyovyote vinavyotumiwa mashuleni vinunuliwe sehemu fulani. Hiyo kununua biashara sehemu popote pale inabaki ni juu ya uongozi wa shule husika. Baada ya kujiridhisha na bidhaa zako kuwa ni bora, basi wananunua kwako. Hakuna kigezo kingine chochote, ni ubora tu wa bidhaa zako. Kwa hiyo imagine ukapata hizo shule ambazo ni 50 tu peke yake. Sasa kati ya hizo shule 50 Kila mwezi mmoja shule moja iwe na wastani wa kutumia boksi moja, ambayo boksi hiyo unaweza tufanye mfano, unaweza ukaiuza kwa 50,000. Kama zitakuwa 50 boksi hizo, unadhani utatengeneza kiasi gani cha fedha? Utapiga mahesabu mwenyewe, utaona ni fedha kubwa sana ambayo utaitengeneza. Alafu utaijumlisha 50,000 mara 50 ni milioni 5. Ukipiga mara miezi 10, mara miezi 12, kwa mfano, una uwezo wa kutengeneza kiasi gani cha fedha? Ni fedha ndefu ambayo ukiwa unaipata tayari unaweza kubadilisha maisha yako, unaweza kuongeza biashara zingine kutokana na wazo hilo hilo ambalo umelianza. Kiufupi ni kwamba biashara hii inalipa, masoko yake yapo wazi, yanahitaji ubunifu, ustahimilivu, vitu ambavyo vitakufanya kuwatoa relini wale ambao ni wateja wa zamani. Kumbuka, mteja ambaye kwako ni mpya ni mkukuu kwa mwingine, hivyo anahitaji kupata vitu vipya ambavyo alikuwa havipati awali. Hiyo ndio siri pekee ya biashara yoyote ile ambayo unataka kuianzisha. Kumbuka pia, hakuna biashara ambayo utaifanya we mwenyewe hapa chini ya jua. Biashara yoyote ambayo unaifikiria kuianzisha, tayari kuna watu wanaifanya. Je, hiyo haiwezi kukuogopesha? La hasha, hautakiwi kuogopa kufanya biashara kwa sababu mwingine anaifanya. Unachotakiwa na wewe ni kuingia kwenye biashara hiyo, mbinu zako, kila mtu apate riziki yake kwa kile ambacho Mungu amempangia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeweza kujifunza tukiwa na mzee wetu kutokea Rwanda, na ni mwanzo mzuri sana na kwa wengine wale ambao wanahitaji kujifunza zaidi. Asante kwa kuendelea kutuamini, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za video zetu pale ambapo zinapokuwa tayari. Wewe ni mtu muhimu kwetu, hujakosea, hujapotea kuwa nasi. Hii ni Hope of Society na mimi ni yule yule mbeba maono wako Nasibu Zaburi.